Kuna ukweli wote kwamba ushai date maybe na Harmonize na Kajala akawa amekasirika, ama ni masuala ya uongo ambayo amekuwa akizungumziwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii?
Sijawahi kudate na Harmonize, sijawahi fikiria kudate na msanii, narudia, na wala sitarajii kutembea na msanii bro, nielewe. Mi moment ninayoikumbuka kwa Harmonize ile ni mbaya alifanya vipi, alitaka kunipiga?
Yes, alitaka kupiga kutokana na unajua.
Ile ana mazuri, lakini ile moment ndio naikumbuka sana. Ile pale alitaka kunipiga ile ndio moment ambayo naikumbuka muda wote hadi nachekaga. Sababu wewe usicheke. Unatakiwa uzingatie. Siku nyingine ukija kunioji unatakiwa uzingatie. Mimi nimefahamika kabla WCB haikuwa. Sio, unanielewa vizuri. Kwa hilo utakuwa uzingatie. Na kingine ukiwa unataka kunioji mimi, nioji mimi tumalizane. Sawa. Alafu nimeanza kushika pesa, nimeanza kujulikana kabla lebo yoyote hapa Tanzania sijawahi kujua na sikuwahi fikiria kama itatokea. Kwa
Ni chawa gani ambaye hivi sasa tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka amekukosha? Unaona kabisa uchawa anaupiga mwingi huyo.
Mwijaku. Yes.
Unaweza kumtofautisha vipi Mwijaku na machawa wengine mpaka amekuwa ni first choice kwako?
No, nampenda sana, nampenda. Alafu mimi sijui maana chawa, yani sijaelewa, unieleweshe vizuri.
Wapambe nuksi hivi kama wewe sijui umekuja na washikaji zako sijui na wenyewe ni machawa nini?
Hapana, hao wanangu sana, familia. Familia ya paswa kichwa. Yes.
Wanasema kwamba machawa ni wale ambao watu wanasifia sana, yani kila kitu kikifanya nakwambia mshikaji hapo umefanya vizuri. Kwa jinsi ambavyo jina lako saizi lilivyokuwa, maisha yako jinsi yalivyo, wapambe nuksi wapo saizi kwenye maisha yako?
Wapo wengi sana, sana sana. Wanatamani hata nife leo. Yes, wapo wengi sana na mimi naomba waongezeke kwa sababu hawa wapambe nuksi ni watu wazuri sana kwangu. Bila ya hawa wapambe nuksi siwezi nikawa Sholei, siwezi nikawa hapa, yani siwezi fika pale bila kuwa na wapambe nuksi. So na uhitaji ya wapambe nuksi, yani na uhaba wa wapambe nuksi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji wazidi kuwa wengi sana na wahitaji sana kwenye maisha yangu wapambe nuksi.
Okay. Sholei, kabla hujafika kwenye mziki, nataka tuanzie pale ambapo wewe ulianza kutambulika kama dancer. Ni msanii gani ambaye mpaka hivi sasa unamshukuru kwamba toka kufanya naye kazi ni kama alimuibua Sholei kipepeo hivi mpaka sisi tunamfahamu?
Ni wasanii wengi sana. Nimefanya kazi na wasanii wengi sana na nimeapia kwenye video za wasanii wengi sana na nimeonekana kuna Jay Melody, kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna videos nyingi tofauti tofauti nimezifanya na zimeonekana. So
Hivi ni msanii gani kati ya wasanii watatu ambao umewataja kuanzia Diamond, Rayvanny pamoja na Harmonize, ukiwa unafanya naye kazi ni mtu ambaye anapenda sana kukamatia kiuno kwa sababu mnakuwaga mna njonjo, viuno vyenu jinsi mnavyovizungusha ni kama vina mfupa. Kati ya wasanii hao watatu ni msanii gani ambaye anapenda sana kukamatia kiuno?
wasanii wote wanapenda kukamatia viuno kwa sababu ile inakuwa ni njonjo ladha ya stejini, njonjo ladha ya video. So wasanii ni wote, sio kama ni kwamba ni ubaya kukamatia viuno. Wasanii wengi wanapenda kukamatia viuno sababu tushafanya show na Rayvanny, tushafanya show na Harmonize, tushafanya show na wasanii tofauti tofauti, na wote wanapenda kukamatia viuno. Unajua raha ya kufanya stejini na mwanamke lazima ukamatie kiuno. Leo mashabiki pia wanapenda na pia inaleta chachu ya ile show. Kwa hiyo nahisi naweza nikasema wasanii wote wa kiume wanapenda kukamatia viuno. Yes.
Naamini pia wasanii hao wakubwa wana mahusiano yao. Vipi kuna DM yako ushaipokea malalamiko ya mpenzi wa msanii kwamba alikuhisi kwamba una date na mpenzi wake, yani zawe jinsi ambavyo ulikuwa umecheza naye?
Yes, wasanii ni wengi ambao tunacheza, tunashikana, tunafanyaje, na malalamiko ya wanawake zao nimeyapata mengi mengi mno sana. Na pia labda naomba niwaambie kitu. Kama unajiona wewe una mahusiano na msanii wako, msanii, yaani una mahusiano na msanii, yani nakushauri kelele, mbwembwe, sijui kugombana, bora ukaziacha tu, kwa sababu utagombana na wanawake wenzako wangapi?
Utagombana na watu wangapi? Kwa hiyo relax. Kama mwanaume wako ameamua kuja katika sanaa, basi wewe tulia kama mmoja. Amemshika dansa kiuno, tulia. Amemshika mdada kiuno, wewe tulia, sababu ndo kazi yake na ndo inamruhusu kufanya vile. Kwa hiyo wewe tulia tu. Na kuhusu kupokea DM za wasichana kulalamika kwamba wanaume zao suni ni nyingi napokea, na DM za wasanii napokea ni nyingi sana, na DM za mabosi napokea ni nyingi sana. So hivyo mimi kama msanii na mimi kama dancer famous Tanzania, na ni msichana pia ni mzuri, kwa hiyo sio kibaya mimi kufuatwa na wasanii, sio kibaya mimi kufuatwa na mabosi, sio kibaya mimi kufuatwa na mwanaume yoyote ambaye rijali. Yes.
Na mitongozo yao maybe kama ilikuwepo, kuna mtongozo gani wa star ambaye ushaifanya naye kazi ukaukubali na ukadate naye? Maybe tunataka tujue siku ya leo.
Kwanza mimi sijawahi kutembea na star na sijawahi kutembea na msanii. Na sijawahi kumkubali msanii kimapenzi. Na wakubali like my brother, na wakubali like my uncle, na wakubali like my daddy. So sikutarajia pia kudate na msanii na wala sikufikiria kwenye my mind kudate na msanii. So that it.
Kuna ukweli wote kwamba ushaidate maybe na Harmonize na Kajala kawa amekasirika, ama ni masuala ya uongo ambayo amekuwa akizungumziwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii?
Sijawahi kudate na Harmonize, sijawahi fikiria kudate na msanii, narudia, na wala sitarajii kutembea na msanii bro, nielewe.
Ulipokuwa WCB, ni moment gani ambayo unaikumbuka kipindi ambacho unafanya kazi na watu wa WCB?
No, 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 pale mimi kiukweli sikumbuki moment yoyote. Labda tu nakumbuka tu moment za uchawa, unafiki na chuki. Sababu ile ni unapozungumzia WCB, unazungumzia WCB, unazungumzia lebo kubwa sana. So ukiwa na sehemu ya maisha ya kwenye kazi lazima kuna changamoto, sawa. Kwa mimi pale sikumbuki chochote zaidi ya kukumbuka tu usnichi, uchawa, roho mbaya, nakumbuka hivyo. Sikumbuki kingine.
Au ni kweli kwamba ulifukuzwa pale wakakupunguza wakaona kwamba wewe ni mnafiki fulani, unaonekana kwenye video za watu fulani, unaonekana tena huku, wakaamua kukupunguza hivi?
Wewe unahisi mimi ni mnafiki?
Wanazungumza hivyo, maybe ulipoonekana kwa Harmonize wakaona huyu mtoto snitch, hebu kaa kushoto.
Mimi mpambanaji bro, mimi mtoto wa Kitanga, kwa mpambanaji napambana sana. Siwezi mimi nikastay sehemu moja, huwezi jua, you never know maisha yangu mimi naishi vipi. Kwa hiyo huwezi ukanilazimisha nikasema nikakaa kwako wakati sina maslahi na njaa kali niendelee kuchill kwako. Are you out of your mind?
Mbona kwenye mitandao ya kijamii tunaona kwamba madansa wengi ambao wako pale WCB ni watu ambao wana maisha mazuri, hata mionekano yao. Wewe unasemeje kwamba kuna maisha magumu pale alafu kuna unafiki na uchawi fulani ambao wewe ukakukimbiza?
Kwanza kama nikwambie dansa tajiri peke yangu. Dansa tajiri peke yangu, naongopa jamani.
Yes, yes, kweli, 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 kweli.
Dansa tajiri peke yangu. Yes, that silence killer mimi ni. Kwanza ukiniangalia
Ile naomba nimjibie.
yeah.
Oya, umeona wewe? Si msemaje? Amna dansa tajiri Tanzania TZ kama Sholei.
I can't.
Watu wanasema huyu hapa amfikia hata kidogo Angel Nyigu.
Alafu ukipata story na mimi, fanya story na mimi.
Au sio?
Umemtafuta meneja wangu, unataka upige story na mimi, hakutaka kupiga story na mtu mwingine.
Okay.
Sawa, kwa hiyo ukitaka kunizungumzia mimi, talk to me. Usimzungumzie mtu mwingine katika interview.
Watoto wadogo hao.
Watoto wadogo.
Baby, wanasema kinyago ni kichongacho mwenyewe milele hakiwezi kunitisha.
Ah, Kinyago. Yes.
So just be careful na mahojiano yako bro.
Okay.
Yes.
Wewe unataka kuniambia kwamba Sholei katika madansa wote ambao wewe ulioacha pale WCB, wewe ndio ulikuwa mwalimu wao kwa maana hiyo wanaotaka kuzungumza?
Alafu naomba tupunguze hizo maswala ya WCB kwa sababu unazungumzia lebo ya watu. Ukuja kuchafua lebo za watu hapa. Sawa?
Tunazungumzia maisha ya Sholei, alianzia kule akaja hapa akaja hapa. Ndio tunachozungumzia.
No, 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 no. No, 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 no. Mimi sikuanza WCB. Wewe umeanza kunijua mimi niko WCB? Mimi sikuanza WCB, naomba nikuambie. Nimeanzia mbali sana. Labda hilo swala ukaongea na management yangu. Mimi nimeanzia mbali sana. Alafu mimi nimeanza kufahamika hata hiyo WCB haikutoka.
Okay.
Unatakiwa uzingatie. Siku nyingine ukija kunioji unatakiwa uzingatie.
Sawa sawa.
Mimi nimefahamika kabla WCB haikuwa. Sio, unanielewa vizuri. Kwa hilo unatakiwa uzingatie. Na kingine ukiwa unataka kunioji mimi, nioji mimi tumalizane.
Okay.
Sawa. Alafu nimeanza kushika pesa, nimeanza kujulikana kabla lebo yoyote hapa Tanzania sijawahi kujua na sikuwahi fikiria kama itatokea. Kwa sababu mimi mwenyewe familia yangu ni ya masuperstar.
Okay.
Yes, mimi babu yangu mzaa mama anaitwa Abuse Mwando wa Tanga Pepeta.
Okay.
Nadhani wanamfahamu watu kibao. Iko hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nimeweza kufahamika toka nazaliwa kwa mama yangu. Iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Sholei Kipepeo, kwa jinsi unavyoongea, kuna moja ya comment hapa lazima zitatokea tu. Atasema kwamba huyu dada inaonekana kama anamchukia Diamond. Ni kitu gani ambacho Diamond alikufanyia mpaka unaongea hivi?
Mimi Diamond nampenda sana. Interview nafanya kama 20. Nazungumza kwamba mimi Diamond nampenda sana. Hana kosa lolote katika maisha yake. Hata wewe pia mfano nakupa. Labda huyu my boyfriend amekuja kukuambia like Sholei ana roho mbaya, ama huyu amekuja kukuambia Sholei ana roho mbaya namna gani, vipi utanipenda?
Hapana.
Utanipenda? Hayo ndio maisha ambayo anayopitia kaka yangu, na sio yule tu, hata kwa watu wengine. Sawa, wanaweza wakampelekea maneno mkaka watu, akawachukia watu pasipo msingi yoyote. Umenielewa? Yeye hana tabu, tabu zipo kwa chawa bro. Yeye tabu hana brother watu, ni mtu mwenye roho nzuri sana, mwenye moyo sana.
Machawa wale.
Amesaidia watu kibao na wote muelewa na muona. Sawa, kwa hiyo yeye hana tabu na siwezi mchukia. Mimi ninachojua dancers ni hawapendani. Sawa, yes, hawapendani na wala hawatakani kabisa. Wanatamani saa mmoja afe, iko hivyo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi hata sijari na wala siwezi mchukia mkaka watu, nampenda na sina msanii ninayemchukia hapa Tanzania. Sawa, sina mtu ninayemchukia na wala sina mtu ambaye namfikiria kusema tu nimchukie, sio namna gani vipi, ni uongo. Na kuhusu mkaka watu ni superstar yule, msake mkamchafua. Siwezi nikamchukia na wala sijatarajia. Kwanza mimi mwenyewe nataka support yake, namchukiaje? Ina make sense?
Tutarudi tena hapo, nataka tulizungumzie hili hapa lengine. Kuna taarifa ama kuna baadhi ya mambo ambayo yanazungumziwa kwamba kwenye tasnia ya dansa kuna ile lazima kuna watu wanataka kuforce nafasi ili wao waonekane. Kuna njia nyingine ambazo wanazitumia, hata dawa nini, kupigana misumari. Ushaenda kwa mganga nini umzime mwenzako ili upate nafasi?
Hivi unavyoniona hapa tu, sikuenda kwa mganga aliko, unavyonijua wadiko kwa mnavyojua watoto wa Kitanga. Mimi nilikuwa mganga bro. Kweli, like seriously mimi niwe hivi? Mimi siwezi kwenda kwa mganga kumroga mtu. Mimi mganga wangu ni naye, lakini ni subhanallah, ni Mwenyezi Mungu wangu. Sio, unanielewa? Iko hivyo. Na dua za mamangu zinafanya kazi. Mamangu ongeza dua kuniombea kwa sababu wachawi ni wengi sana, wanatamani nikate roho mpaka sasa hivi.
Kabisa.
Na hata kama hata iweje, piga huwa garagaza, mimi ndo kiboko yao.
Kabisa.
Paswa kichwa.
Okay. Turudi hapa, turudi kwa Harmonize mpaka kuanza kufanya kazi na Harmonize. Kuna moja ya interview ambayo uliifanya, ni kama ulisikika kwamba ulifukuzwa Wasafi baada ya kuonekana hupo kwenye video ya Harmonize. Ni kweli?
Sikufukuzwa, nimetolewa.
Ulitolewa? Kwani kutolewa na kufukuzwa ni ina tafsiri tofauti?
Just two different.
Okay.
Kuna ile we toka, we, toka toka toka, na ile yes, hiyo ni kufukuzwa, ondoka hapa sikutaki, sio nini.
Hiyo ndo
Hiyo ndio kufukuzwa. Ila tu mimi nimefanya kiuno, nasemaje? Ile nimefanyaje ile?
walikupunguza.
Wamenipunguza, yes, wamenipunguza kwa sababu ya hivyo. Na hiyo yote nimesha kueleza. Chawa, roho mbaya, chuki. Yes, hiyo ndio imesaidia. Lakini me, I don't care people say about me. Yes, always I'm strong, niko good sana. Kwa hiyo sina mbambamba, sina shurulu. Na imani nitakuwa kipepeo.
Okay.
Yes.
Okay, Kipepeo nataka tuzungumzie ni moment gani ambayo unaikumbuka ambayo ilikuwa ni nzuri sana wakati wa kufanya kazi na Harmonize?
Sio kama anacheka labda ni nini? Bwana, mimi nikwambie tu ukweli. Mimi moment ninayoikumbuka kwa Harmonize ile ni mbaya alifanya bibi, alitaka kunipiga.
Yes. Alikutaka kupiga alikutokana na unajua.
Ile ana mazuri, lakini ile moment ndio naikumbuka sana.
Ile pale ataka kunipiga ile ndio moment ambayo naikumbuka muda wote hadi nachekaga. Sababu wewe usicheke.